Kipengele cha pili tutakwenda kuangalia tofauti ya mwenye mtazamo hasi na mwenye mtazamo chanya. Tofauti ya mwenye mtazamo hasi na mwenye mtazamo chanya, au tofauti ya mwenye mtazamo wa kufanikiwa na mtu mwenye mtazamo wa kutokufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna gani unaweza kuwagundua watu, ama namna gani unaweza kujijua wewe unatafsiri vipi mambo? Mambo unayatazama vipi? Unaweza kujijua pia, kumbe kuna wakati mwingine nimepishana na baraka za Mungu ni kwa sababu kitu hichi nilitafsiri vibaya, ni kwa sababu jambo fulani nilitafsiri vibaya. Utofauti wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukijikuta kwenye mtazamo hasi, maana yake kwenye mtazamo wa kutokufanikiwa na hautakuja kufanikiwa kabisa katika kila eneo. Ila ukijikuta uko kwenye mtazamo chanya, maana yake una matarajio ya kufanikiwa na utafanikiwa muda wote ambao majira ya Mungu amekuandikia. Sema amina. Amen. Pointi ya kwanza katika hii tofauti, mtu mwenye mtazamo chanya, mtu mwenye mtazamo chanya au mwenye mtazamo wa kufanikiwa, muda wote huwa anafikiria anaweza. Ila mwenye mtazamo hasi huwa anaona muda wote yeye hawezi. Mwenye mtazamo wa mafanikio, mwenye mtazamo wa kufanikiwa au mwenye mtazamo chanya, yeye muda wote anajiona kuwa ninaweza kitu fulani, ninaweza kitu hichi, ninaweza kitu. Tena wengine wanakuambia ni kujikweza. Hakuna cha kujikweza. Biblia yenyewe inasema jitahidi kujionyesha watu kuwa umekubaliwa na nani? Na Mungu. Kwa Mungu kuna kimbelembele, kwa Mungu kuna kujiinua, kwa Mungu kuna kujikweza katika Bwana Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Amen. Kwa ukijiona kila kitu wewe unaweza, upo kwenye mtazamo mzuri, upo kwenye mtazamo wa mafanikio. Ila ukiona kila kitu huwezi, kila kitu huwezi, kila kitu huwezi, siwezi, jamani siwezi, jamani siwezi, upo kwenye kushindwa hata kama hujafika mwisho. Pointi ya pili, mtu mwenye mtazamo hasi hujiweka kuwa mtu mwenye matatizo kila wakati, ila mwenye mtazamo chanya hujiweka kwenye kutafuta suluhisho. Wewe angalia kanisani, kuna mtu muda wote anataka yeye ndio mwenye matatizo kuliko kanisa zima. Kwenye ukoo anataka aonekane yeye ndio mwenye matatizo kuliko ukoo mzima. Akipata shida kidogo anataka ukoo mzima umiminike pale. Na hii sasa kwa kanisani inatokea. Mtu ameugua kanisa, anaona kanisa zima liende kumtembelea pale. Kuanzia mzee wa kanisa, mchungaji, askofu hadi askofu wa jimbo. Mbona je kuniona askofu wa jimbo? Na kadimisha kwenda kusali hadi kanisani kwake. Mbona je kuniona paroko? Mbona je kuniona mtu fulani? Wakati mimi nilienda kumuona hadi hospitalini. Kwa nini? Ukijiona muda wote unajiweka kwenye mtazamo huo, maana uko kwenye mtazamo wa kushindwa. Upo kwenye mtazamo wa kufeli na hautaweza kufanikiwa na hautaweza kuiona fursa ya Mungu. Ila mtu mwenye mtazamo chanya, mwenye mtazamo wa mafanikio, muda wote amejikita kwenye kutafuta suluhisho. Mtu mwenye mtazamo wa kushindwa au mwenye mtazamo hasi, muda wote utafuta makosa ya watu wengine. Utafuta makosa ya watu. Yaani mtu anaangalia makosa. Ukakosea, kakosea, Kikubwa amekosea, Ruben amekosea, amekosea hapa. Tunaona pale alipokuwa amekosea. Sijui Peter amekosea hapa, Mwangaza alipovaa amekosea hapa. Sijui nani, yaani muda wote anaangalia makosa ya watu. Hata mtu akisifia, jamani ameimba vizuri leo. Lakini unaangalia pale alichapia pale, ulimsikia pale vizuri. Anaonaga hivi. Dada fulani amependeza. Umeona? Lakini ule umeona mtumba ile, ya mtumba ile. Yaani bado tu atafuta vitu vya kukosoa kosoa, vile tofauti. Sasa unaona wanacheza vizuri wale watu. Na vijana nimeona hapo wanacheza vizuri hadi leo. Hongereni sana. Wanacheza vizuri. Wapi, lakini bado so ukiona wenyewe sasa kwenye video wanapocheza, hey, wale cha mtoto. Hey, wewe kwenye ndoa kuna mtu mwenye hata mume wake afanye vipi, anaona mabaya tu ya mume wake, haonagi mazuri. Hata mke wake ajitahidi vipi, anaona mabaya tu ya mke wake, haonagi mazuri. Kwenye mahusiano the same.
Ila mtu mwenye mtazamo mafanikio huwa anaangaliaga mazuri, hata likija baya anatazama zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.